Na kuna baadhi ya watu wanatumia mbinu mbalimbali kuwafanya watu kuwa mashoga. Watu wanatumia mbinu mbalimbali kuwafanya watu kuwa mashoga, mbinu mbalimbali. Na hivi sasa wanawafuata wale maustadhi ambao wao wanapinga mambo hayo. Wakikuona wewe unapinga mambo ya ushoga, watakufuata, watakulaghai, kisha wewe mwenyewe, yaani kama ustadhi hapo, wanamfuata wanamwambia, ustadhi, sikiliza nikwambie, na kisa kishawahi kutokea cha kweli, cha ukweli, sio cha eti, sio cha kutengeneza, kimetokea kweli kule Ubungo, Dar es Salaam. Ubungo kuna ustadhi mmoja alijiwa na watu wawili. Wale watu wawili akamfuata yule ustadhi akamwambia, wanae, sikiliza, sisi tuna semina yetu, tunakutaka uende ukatoe darsa kuhusu ukatili wa kijinsia. Ustadhi alipoambiwa na wale watu vile, sema sawa, mimi nakubali. Wale watu wakamwambia, lakini tutakupa pesa 400,000. Angalia wala khai watu, tutakupa pesa 400,000, 200,000 yako, 200,000 utaacha nyumbani kwa ajili ya matumizi, alafu sisi tutaondoka na wewe. Yule ustadhi akasema sawa, lakini wakamuuliza, hivi una tin number? Tin number, namba ya akaunti unayo? Yule ustadhi akasema da, namba ya akaunti sina. Wakamwambia kama una namba ya akaunti basi tutakupa 100,000. Yule bwana akasema hapana bwana, mnipe 100,000 kivipi? Kati mshaniambia kwamba mtanipa 400,000. Akamwambia basi kama ndio hivyo basi ngoja nikatafute tin number, namba ya akaunti. Yule ustadhi katika kutafuta tin number, alimwambia mtu mmoja. Yule mtu akamwambia, hivi sasa hao watu wakoje wakoje? Yule ustadhi akamwambia yule jamaa kwamba hao watu wako hivi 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 hivi. Yule mtu akamwambia, sikiliza, hao wanakwambia kwamba wanataka uende kwenye semina, sio ukatoe darasa hiyo, uongo uongo, tena wasikudanganye. Wewe ukienda pale wanakuchukua wanakupeleka hoteli. Wakishakupeleka hoteli, ile hoteli kulipa hoteli juu yao, chakula juu yao. Kwa hiyo wewe wanakwambia lala hapa hoteli, kesho ndio tutafanya semina hiyo, kwa sababu leo, kwa sababu ya matatizo fulani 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 hatujafanya, tutafanya siku ya kesho. Kwa hiyo wewe unapumzika. Wakikuletea chakula, wanakuletea make mavyakula yenye bei kubwa, mavyakula ambayo yale mavyakula yametiwa dawa. Ile dawa gani? Dawa ya kupandisha homoni za kike. Sasa yule mtu ndo anahadithia yule ustadhi kwamba ukienda kule utakutana na mambo gani. Kwa hiyo wanakuletea mavyakula yale, mavyakula ya bei kubwa, wanatia madawa ya kupandisha homoni za kike.
Alafu wewe unakwenda unakula, ukishakula yale madawa yatakulevya, yale madawa yakishakulevya, kwa hiyo wale watu wanakufanyia vitendo vya kikaumi Luti. Wewe si utakuwa ujitambui, madawa yashakulevya ujitambui kabisa. Wao wanakufanyia vitendo vya kikaumi Luti, na wakati wanakufanyia vitendo vya kikaumi Luti wanakupiga picha kabisa, wanakurekodi unavyofanyiwa vitendo vya kikaumi Luti. Baada ya hapo, wewe sasa ukishazinduka sasa, ukiwa sasa akili imerudi sasa, wanakwambia bwana, sisi tumekufanyia vitu fulani hivi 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 hivi. Sasa sikiliza, wewe unatakiwa utusapoti sisi kuhusu mambo ya ushoga. Sehemu yoyote ukisikia sehemu, yaani sehemu yoyote ukisikia wanaongelea kuhusu ushoga, tusapoti, sapoti ushoga. Na usipotusapoti, ukitupanda sisi hizi klipu tunarusha mitandaoni kwamba wewe mwenyewe michezo yako ndio wanaofanya wale watu. Yule mama ambaye alikuwa ni mama alikuwa anamhadithia yule ustadhi. Kwa hiyo wale sio watu wazuri, na wapo maustadhi 24 ambao walifanyiwa matukio kama hayo. Kwa hiyo na wewe ungefanyiwa vitendo hivyo ungekuwa wa 25 au na zaidi. Shukuru sana kukutana na mimi. Yaani basi yule ustadhi alipojua lile jambo akasema, ala, kumbe ndio jambo lenyewe liko hivyo. Basi yule ustadhi moja kwa moja akaachana na wale watu, akaenda msikitini kuwahadithia na wenzake. Na mimi ndugu zangu katika imani, nilimsikia yule mtu akisema kwamba hii klipu tusambaze ili watu wengine wajue. Wamekuja na mbinu mpya ya kuwafuata maustadhi. Si wanajua maustadhi ndio wanapinga pinga sana mambo ya ushoga, mambo ya kikaumi Luti, mwanaume kumwingilia mwanaume mwenzake, na utamkuta mwanaume anakubali kumwingilia mwanaume mwenzake, na utamkuta mwanaume anakubali kuingiliwa na mwanaume mwenzake. Ndugu zangu katika imani, tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi sisi? Na kama sasa sisi sote dunia nzima ndio itakuwa michezo yetu kaumi Luti. Je, vizazi na vizazi, je, ni watoto watapatikana ndugu zangu? Hawezi kupatikana, kwa sababu hata Allah tabaraka wa taala, kwa nini Allah Nabii Adam alimletea mama Hawa? Kwa nini Allah asingemletea mwanaume mwenzake? Allah akamletea mama Hawa ambaye ni mwanamke, ndio tukapatikana sisi rijalan rijalan kathiran wa nisaa, wanaume wengi na wanawake katika ulimwengu wa kidunia kupitia hao wawili, wanaume na mwanamke, baba yetu Adam na mama yetu Hawa, ambayo sisi hapa kizazi cha Adam sisi tumeumbwa na Allah tabaraka wa taala kutokana na nutfa, tone la manii, maji yenye kuchupa. Allah asema falyanzur al-insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni as-sulbi wat-tara'ib innahu ala raj'ihi laqadir. Falyanzur al-insanu mimma khalaqa, hebu najitazame mwanadamu ameumbwa kwa kitu gani? Khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa kutokana na maji yenye kuchupa. Yakhruju min baini sulbi wat-taraib, Yatokayo baina ya mifupa ya mgongo na mbavu. Innahu ala raj'ihi laqadir, na Allah tabaraka wa taala anao uwezo wa kumrudisha mwanadamu. Kwa hiyo sisi tunaomba na Allah tabaraka wa taala kutokana na maji yenye kuchupa yatokayo baina ya mifupa ya mgongo ya mwanaume na mbavu, ambayo maji hayo yanatakiwa ayahifadhi mwanamke ndani ya tumbo lake miezi 9, ila yanakuwa yanabadilika, thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin, yanakuwa nutfa, tone la manii, thumma min alaqatin, inakuwa pande la damu, thumma min mudghatin, kisha inakuwa pande la nyama, likishakuwa pande la nyama, hapo sasa ndio anatumwa malaika, anatuma malaika kutoka kwa Allah, anakwenda anampulizia roho. Akishampulizia roho anakuwa kiumbe aliyekuwa hai. Allah asema wallati ahsanati farjaha fanafakhna fiha min ruhina waja'alnaha wabnaha ayatan lil'alamin. Wallati ahsanati farjaha fanafakhna fiha min ruhina, na mwanamke aliyelinda uke wake, fanafakhna fiha min ruhina, na tukampulizia katika roho yetu, wajaalnaha wabnaha, tutamjalia yeye na mwanawe ayatan lilalamin, kwa aya au dalili au muujiza kwa ulimwengu. Mwanamke ambaye ni mwema, ambaye hakuwahi kuzini, ambaye ni mwema, hakuwahi kufanya maasi ya aina mbalimbali. Sasa Allah tabaraka wa taala akishamjalia mwanamke yule ujauzito, nutfa ile ujauzito ule ukawa halali, na nutfa itakapobadilika kuwa alaqatin, kuwa mudghatin, atakapopuliziwa roho, kishapuliziwa roho kile kiumbe maana kinakuwa kiumbe hai. Baada ya kuwa pande la nyama, Allah lile pande la nyama Allah analipulizia roho kupitia malaika, inakuwa kiumbe aliyekuwa hai. Kisha kuwa kiumbe, Allah anamjalia yeye na mwanawe kuwa aya, kuwa dalili, kuwa miujiza kwa ulimwengu mzima. Hapo hapa ndipo Allah anamtia sura, kwa sababu huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir. Allah tabaraka wa taala ndiyo muumbaji, mtengenezaji, mtia sura. Amekutia sura wewe ndani ya tumbo la mama yako. Ndugu zangu katika imani, baada ya hapo yule yule malaika aliyekuja kukupulizia roho, yule yule malaika anakuja anakupa kalamu na daftari,